Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza kwamba huenda akaamuru wanajeshi wake kujaribu kunyakua ardhi zaidi nchini Ukraine kwa lengo la kulinda eneo kubwa katika nchi hiyo, ambapo maeneo kama vile Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson pamoja na Crimea wakati huu yakiwa katika himaya yake. Eneo la Urusi kwenye mpaka, huku wakidai kuwa vikosi vya Ukraine vimepata hasara ya janga katika mashambulizi mapya. Rais huyo wa Urusi amesema kwamba kama Ukraine wataendelea kufanya mashambulizi katika maeneo yetu, ni wazi tutaweza kuchukua maeneo mengine kwa kuwafukuza na kuyateka maeneo mengine ambayo yapo katika himaya yao. Eneo la Urusi kwenye mpaka limedaiwa kuwa vikosi vya Ukraine vinaendelea kufanya mashambulizi. Kiongozi wa Urusi alitoa baadhi ya matamshi yake ya kina katika miezi hivi karibuni kuhusu vita katika mkutano wa wazi na waandishi wa habari wa kijeshi na wanablog, kama vile maafisa wa Ukraine wanavyodai kuwa wameteka vijiji vingi katika hatua za awali za mashambulizi yake. Alidai kuwa alipoteza vifaru 160 na zaidi ya magari mengine 360 ya kivita katika siku za hivi karibuni za mapigano makali, huku Urusi ikipoteza vifaru 54 pekee tangu Kiev ianze mashambulizi mapya. Rais Vladimir Putin amesema mashambulizi mapya ambayo yameanzishwa na Ukraine yataweza kusababisha Urusi iweze kuchukua maeneo mengine katika Ukraine. Madai hayo hayakuweza kuthibitishwa mara moja, lakini akizungumzia uvamizi wa Ukraine na mashambulizi ya makombora katika Belgorod ya Urusi na maeneo mengine ya mpakani, Putin amesema jeshi lake litachukua hatua kukomesha mashambulizi hayo, na iwapo Kiev itaendelea, itabidi tufikirie kuunda eneo la usafi nchini Ukraine ili kuzuia mashambulizi katika eneo letu. Anachokisema Vladimir Putin ni kwamba wakati ambapo ameshachukua maeneo manne atajisogeza mbele zaidi kuweka majeshi yake, na kwamba watu wa Urusi wasiweze kurusha risasi katika maeneo ya Urusi, hasa haya mapya ambayo ni Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Katika wiki za hivi karibuni maeneo ya mpaka wa Urusi yamekuwa yakizidi kushambuliwa, huku Kremlin ikilaumu vikosi vya Ukraine kwa uvamizi na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Viongozi wa eneo nchini Urusi wameiomba Kremlin kufanya zaidi kuwalinda wakazi wao ambao baadhi yao wamehamishwa hadi maeneo salama. Inategemea tunachotaka, Putin alisema. Hakuna haja ya uhamishaji wa zaidi ya raia. Kikubwa ni kwamba wanaume wa Urusi, hasa wanajeshi, watakuwa wakipigana nchini Ukraine, na tunaamini kwa namna ambavyo tumetengeneza mifumo yetu ya kiulinzi wataweza kufanikiwa. Urusi inataka kufika huko. Hakuna haja kama hiyo leo. Mwaka uliopita askari wa akiba wapatao 300,000 walitoa katika kile rais wa Urusi alichosema kama uhamasishaji wa sehemu. Baadhi ya takwimu za umma zinasema tunahitaji kupata milioni 1 au milioni 2 ya waaskari nchini mwetu, Putin alisema. Inategemea kile tunachotaka, akizungumzia mji mkuu wa Ukraine wa Kiev ambao wanajeshi wa Urusi walishindwa kuchukua katika hatua za mwanzo za vita. Putin aliuliza, je, turudi huko? Kwa nini ninauliza swali la namna hii? Ni wazi kwamba hatuna jibu kwa hili. Naweza tu kulijibu mwenyewe. Putin alisema pia hakuna haja ya kufuata mfano wa Ukraine na kutangaza sheria ya kijeshi. Hakuna sababu ya kuanzisha aina fulani ya utawala maalum au sheria ya kijeshi nchini. Mashambulio makubwa ya Ukraine yalianza Juni 4 na hayajafanikiwa katika eneo lolote, alisema Putin. Aliongeza kuwa Ukraine ilikuwa ikipata hasara kubwa na majeruhi wa Kiev ni mara 10 zaidi ya wale wa Moscow. Katika tathmini yake iliyokuja saa chache baada ya Urusi kudai kuwa ilikamata magari ya kivita ya magharibi kutoka kwa vikosi vya Kiev kwenye uwanja wa vita na kufuatia mashambulizi mabaya ya makombora ya Urusi kwenye mji wa nyumbani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky alipongeza maendeleo ya wanajeshi wake karibu na mji uliozingirwa kwa muda mrefu wa Bakhmut mashariki na upande wa kusini wa nchi hiyo, hasa upande wa Bakhmut. Bwana Zelensky amesema shukrani kwa kila mtu ambaye sasa anapigana, ambaye analinda na kuendeleza nafasi zetu. Anatakiwa aendelee na mapambano, Zelensky alisema. Katika anwani yake ya usiku ya video amesema, kwa mfano, sekta ya upande wa Bakhmut kuna harakati za kusonga mbele katika maeneo mbalimbali, lakini pia alisifu vitengo vya upande wa kusini akisema katika masharti ya anga na ukuu wa silaha za wakaaji kuna kusonga mbele. Asante sana askari wangu, asante kwa kila hatua na kila mita Iliyoachiliwa kutoka kwa Warusi. Mkuu wa wanajeshi wa nchi kavu wa Ukraine Oleksandr Syrskyi aliandika kwenye Telegram kwamba vikosi vya Urusi vinapoteza nafasi kwenye ukingo na haikuwezekana kuthibitishwa kwa uhuru madai kwamba ndege zisizokuwa na rubani zilifanya mashambulizi, na hii ni kutokana na kwamba kiongozi wa Urusi katika jeshi alikataa kusema kama Moscow itaanza makombora mapya hasa katika maeneo ambayo Ukraine imeanza kuyachukua katika eneo la Bakhmut. Lakini kutokana na kauli za Vladimir Putin kwamba wakati huu inafanya mipango ya kuhakikisha kwamba inajisogeza zaidi mbele ya maeneo walioyatwaa, ni mpango ambao utahakikisha kwamba kama Urusi itaendelea na mashambulizi haitoweza kuwashambulia raia wa Urusi waliojiunga na nchi hiyo kutoka katika eneo la Donbas. Na hii itathibitisha moja kati ya mipango ambayo Vladimir Putin anaipanga wakati huu hasa katika siku zijazo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kusihi tu mtazamaji wetu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia uendelee kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Hii itasaidia wewe kupata habari hizi hapo hapo zinapokuwa zinajiri, nasi wakati wote tutakuwa tukikujuza juu ya haya. Mimi naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.